Pursue is the slogan entitled in their students, and the thirst to quench their skills made wonders from the short courses like cosmetology, where they committed their passion, in metalwork, where the ladies seemed to sparkle their dream in the dominated industry by men. The beautiful decoration that started from scratch transformed into masterpiece, which leave the community at peace. For the past few months, Frontier Community Organization has been in the forefront in nurturing talents in the young generations despite the challenges they've been facing. After a long wait, the community of Frontier held their second graduation ceremony, which took place in Kisauni, Mombasa. The second cohort is signing to create a future and not predict it. The ceremony commenced at around 11 a.m., where Ali Naman, who is the Mvita MP's PA, attended.
Iko ni kwa mayouth. Mayouth wanajitahidi kiwango cha elimu kusoma, wanasoma, lakini kupata ajira inakuwa ni challenge. Ni kweli ni uongo? Lakini nawaambieni kitu kimoja. Now age yangu ni miaka 60. You can't imagine. Mwaniona kama ni mtu wa miaka 40, si ndio? Challenge hii ni pia tulikuwa nayo miaka ya nyuma. Maisha yanakwenda na vile mnavyoyachukulia. Unapojipa courage ndipo unapofungukiwa. Unapokwamba hakiwezekani, wewe utakuwa ni yule wale, kama ule msemo unasema, impossible is only to be found in a dictionary of fools.
The chairman of Frontier Organization, Mr. Abdulrahman Yusuf, stood forward to give his thoughts and anticipation towards the event and the graduates.
So kwa kweli leo tuko na furaha. Tulikuwa tunaongojea Mheshimiwa Abdulsamad lakini alikutuma wewe mwakilisha. So karibu sana. So ningesema ufikishe atesi ujumbe Mr. Mheshimiwa ya kwamba hao youth kidogo wanataka usaidizi kwa upande ya skills. Labda kina Ali na Kigira washasema mbele yangu.
Ali Naman gave advice to the students and moreover encouraged them to further aim higher in succession. He was further given the honor to hand over the certificates by Robert Kigira, the program coordinator of Frontier Organization, to the optimistic students who were privileged to have gotten the badge to upgrade in their career. Some of the students gave their views and experience in the field of their courses and expectation.
Okay, naitwa Mgeni Ali Mohamed na ni mwanashirika wa Frontier. Nimesomea cosmetology. Hiyo ni mambo na salonist, beauty. So hiyo ndo nimegraduate. I'm very thankful kwa Frontiers and kitu chenye kinanipa motivation ni nashukuru sana kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu yani, mama mimi siwezi fanya kitu fulani. Lakini saa hii I'm somewhere, ninajiona naenda mahali kwingine. Okay, mimi nataka kuwa makeup artist, yani yule mkubwa. Na huko nje wale wenzangu wenye wako huko nje, usikate tamaa, usione ati umeharibikiwa ndo kaona ndo mwisho wako. No, unaweza kuja Frontier, you can join us. Kila kitu kiko shwari hapa. We are very friendly.
Kwa majina naitwa Bakari Bembeleza Bakari. Mimi ni mkazi wa Kisauni. Na katika Frontier nashukuru shirika la Frontier limenisaidia sana, maanake ilikuwa mimi sijui cha kufanya nyumbani na pia mtaani. Ndio nikapata ujuzi kama kuna Frontier hapo, ile shirika linasaidia vijana, ndio maana nikaja hapa. Na pia ile kwenda tumesoma, ndio nimekubali, tumefanya mambo mengi, na pia nimegraduate kwenye course ambaye nimefanya garage na niko sawa.
Na pia nimefanya decoration ambaye sana hata decoration pia nyumbani juzi pia kulikuwa na sherehe na nikaitwa nikafanya decoration. Na pia nashukuru, ingekuwa si hao walimu wetu Mr. Ali na Mr. Kigira, mimi nisingefahamu lolote kuhusu linalotokea, na pia nisingejua wala singepata huo ujuzi. Nashukuru sana na pia nashukuru na shirika, na pia katika vijana wenzangu huko nje nawahimiza sana shirika kama hilo wajitokeze na waje wapate ujuzi wao, maana ndio utawasaidia. Wasitegemee eti mpaka kazi zitakuja tu hivi vya, mpaka uwe na ujuzi.
The CEO of Frontier, Ali Musa, laid his expectations and projections and the noble act in progressing to change the community during the ceremony and called upon the sponsors to lend a hand in uplifting the skills based in the youth.
We are at the tail end of the event. We are about to dismiss with all the students having a brighter future for themselves, and we are looking forward to make it an effective program so that we can house as many youths as possible to prepare them for a brighter future.
What's your projection in the coming years?
My projections in the coming years, we have projected to do like before the end of the year, we want to capture 100 students. Now we are about 50 so far. So before the year ends, we'll have meet our target hopefully. This is our second graduation. This is the second cohort that we managed to have, and the number of students that we graduated today is 15. Last remarks is I want to urge the students that we have to never lose hope. We are here to support you. With us, your future will be bright. And please go out there having in mind that there are lots of opportunities out there. Don't look behind and see that you can't achieve your goals. Set your dreams straight, set your goals straight, work on achieving them, and life will be better. The government and the well-wisher and peoples of goodwill out there, we want to tell you that we have a good cause which is in action. We don't want you to be missing this action. So please, let's join hands, be our strategic partners. Let's make this program a reality. Let's make it a success. Together, we can achieve more, and we are headed to the right direction. So please come on board. When we knock on your doors, please don't shut them on our face. Listen to us. Let's plan on how we can be strategic partners and cooperatively work on this mission of bettering the youth.
As the reopening of schools in Kenya continues to open gradually, the knowledge of the students and many more out there are yearning to make a difference in the education sector as achieving their dreams and becoming leaders of tomorrow. Dalila Hamza, Al Shifaa TV.